Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Na mtazamaji wa East Drama, bwana, hapa nyuma ya mic ni mimi hapa nafahamika kwa jina la Pablo_Montana on Instagram. Bwana, leo nataka nikupe update ambayo hii hapa ni confirmed kuhusiana na Rayvanny na mpenzi wake Fahyma. Naam, kama nilivyokupostia katika video ambayo iliyopita kuhusiana na issue hii hapa, lakini leo hii tuko hapa kwa ajili ya kukava, tumalizie ni kuelezee kwamba nini hasa kimetokea sasa hivi baada tu ya Rayvanny na Fahyma kuachana, ambapo kulikuwa kuna tetesi zimesambaa katika mitandao ya kijamii kwamba wawili hawa wameachana, lakini sasa leo hii ndo kwamba tuna confirm kwamba ni kweli kabisa wameachana, na maneno hayo tumeyapata au yamezungumzwa na kuwekwa wazi na Fahyma mwenyewe kupitia kurasa zake za kijamii, na pia vile vile mtu ambaye yuko karibu na familia hiyo ya WASAFI kwa ujumla ameweka wazi kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea katika familia hii ya Rayvanny Vanny Boy pamoja na FAYVANNY ama Fahyma ambaye ndiye mpenzi au mama watoto wa Rayvanny. Sasa kitu ambacho kimehappen ni kwamba chanzo kabisa cha haya yote ni ile video ya I Love You ambayo nadhani nilishawahi kukava hiyo story kwamba katika ile video I Love You, sasa yule video vixen wa katika video ile, ni yule video queen, ni kwamba alikuwa na ukaribu fulani hivi na Rayvanny behind the scene wakati wanashoot video ile. Na pia vile vile ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho kimetokea ni kwamba ukiachana tu na ukaribu, kuna video zimeanza kuvuja katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile ndio hizo zimesababisha sasa hivi Rayvanny na FAYVANNY wameachana jumla. Lakini hapo mwanzoni ilikuwa tu ni kama gossip fulani, vitu fulani hivi chini ya kapeti ambavyo vilikuwa vinazungumziwa kwamba hii FAYVANNY alianza kuchukizwa na tabia ya Rayvanny kumposti sana yule mwanadada katika page yake ya Instagram, ambapo kiukweli ni kwamba kila baada ya posti mbili tatu ilikuwa anatupiwa picha ya yule mwanadada akiwa na Rayvanny katika mapozi fulani hivi classic amazing, ambapo hicho kitu kilimchukiza sana FAYVANNY na akamuonya Rayvanny kwamba bwana, hivi vitu vinaniboa, kwa hiyo kama vipi bwana, acha kumposti huyu girlfriend wako, vipi inakuwaje? Akaweka pale hashtag single girl na vitu vingine kama hivyo, akagusia na safari yake ya kwenda Marekani. Lakini baada ya hapo ni kwamba sasa kilichotokea, maana hicho kitendo ni kwamba kilisababisha mpaka FAYVANNY akamblock Rayvanny katika Instagram, lakini still bado vitu vikawa vinaendelea, ambapo sasa hivi karibuni tu ni kwamba ukiachana zile picha ambazo Rayvanny alikuwa anapost katika mitandao ya kijamii, baada ya kuomba msamaha na nini, haya mambo yakaisha, wakawa pamoja. Lakini kuna video sasa zikavuja. Sasa hizo video ni kwamba hata pale ukitazama ile video ni kwamba kama ile video ya I Love You Rayvanny ni kwamba alikuwa kama vile anamkisi yule msichana, lakini ilikuwa tu ni kisi fulani hivi ya maigizo ikiwa pale on the scene katika music video. Lakini sasa kuna video ilisambaa juzi, ilisambaa jana katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Rayvanny akiwa anakisi ile kiukweli ukweli, na hiyo ilikuwa inarekodiwa na mtu mmoja ambaye alikuwepo katika scene, alikuwepo katika ile video shoot ya ule wimbo ambapo aliibia yani kurekodi, na ile video ikasambaa ikimuonyesha Rayvanny akiwa anamkisi yule mwanadada for real, yani for real this time alikuwa anamkisi ile mate kwa mate, lips kwa lips, ulimi kwa ulimi. Hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na hiyo video bwana ndo ikamtibua kweli kweli Rayvanny, ikamtibua kweli kweli Fahyma, yani FAYVANNY wa Rayvanny Vanny Boy, na akaamua kutimua pale nyumbani kwa Rayvanny. Yani mambo kidogo yalikuwa shagala bagala, yani wali mind, yani in short ni kwamba nyungu nyungu walitibuka kweli kweli. So ukiachana na hiyo issue ni kwamba hivi karibuni tena kuna video nyingine tena ikasambaa ambayo ilikuwa sasa hii ni ya mahaba, ambayo ilikuwa yule mwanadada ambaye ni video vixen wa video ile alikuwa anarekodi na kwa nyuma alikuwa amesimama Rayvanny, na mambo yalikuwa ni hot kweli kweli, na hiyo nayo pia ndio ikasababisha kabisa bwana watu wakakata kamba. Yani nasema kwamba FAYVANNY sasa akaamua sasa amjibu Rayvanny na kumwambia kwamba bwana, mimi na wewe basi na vitu vingine kama hivyo, lakini Rayvanny yeye alirespond au tuseme alimjibu FAYVANNY kwa kupitia moja kati ya post katika kurasa zake za kijamii ambazo alikuwa ameposti picha, na pia sasa ile picha akaweka caption kwamba, na kusomea hapa: nimekuwa na kuheshimu miaka yote. Yani huyu ni Rayvanny alikuwa amemwandikia FAYVANNY, akawa amemwandikia kwamba nimekuwa nikikuheshimu miaka yote tulipokuwa pamoja, kuna mengi yamekosekana na tumekoseana pia vile vile na tunaheshimiana, na the most of the time umekuwa ukitamani sana maisha ambayo kila siku ni huwaga nakwambia hayatakusaidia, na kuheshimu na naheshimu familia yangu. Ikiwa umeona mwenyewe kuondoka, ikiwa umeamua mwenyewe kuondoka, I won't blame you. I still love my family na kutakia maisha mema.
Naam, hiyo ndio ulikuwa ujumbe wa Rayvanny kwa FAYVANNY kwamba kama yeye ameamua kuondoka hatomlaumu. Yeye anaipenda familia yake na anamtakia maisha mema. Yaani hapa ukiutafsiri vizuri ni kwamba amesema anaipenda familia yake, hajasema kwamba anampenda FAYVANNY. Anaipenda familia yake, na pia vile vile akamsukumia tena na neno jingine na kutakia maisha mema. In short ni kama vile amemfukuza FAYVANNY. Ni kwamba Rayvanny hapa bwana amemtimua FAYVANNY kwamba kama vipi mama, wewe fanya yako, endelea na maisha yako. Ukitazama vizuri wa ujumbe, that's what happened. Lakini pia vile vile hiyo haitoshi, ni kwamba mmoja kati ya watu ambao ni wa karibu sana na familia ya WCB kwa ujumla, anayefahamika kwa jina ambaye na pia vile vile ni mdaku wa katika mitandao ya kijamii yani Instagram, hapa namzungumzia Juma Lokole. Juma Lokole bwana amefunguka na kuzungumzia issue nzima ambayo ina happen au inaendelea katika mitandao ya kijamii au katika maisha halisi ya hawa watu wawili FAYVANNY pamoja na Rayvanny, ambapo Juma amesema kwamba bwana FAYVANNY amefukuzwa pale nyumbani na ameelekea nyumbani kwao kwa mama yake Bahari Beach. Kwa hiyo ni kwamba FAYVANNY bwana ametimuliwa nyumbani kwa Rayvanny kutokana na hiyo mikasa ambayo inaendelea kati yao ya kifamilia, na hivyo basi moja kwa moja ametimuliwa, ameambiwa arudi nyumbani kwao Bahari Beach, ambapo ndipo nyumbani kwa mama yake. Kwa hiyo FAYVANNY bwana ni kwamba ametimuliwa pale na Rayvanny na sasa hivi yuko nyumbani kwao Bahari Beach. Na pia kitu kingine ni kwamba FAYVANNY naye amemtumia DM, amemtumia message katika direct message Instagram kwake Rayvanny, amemwandikia kwamba na kusomea hapa moja kwa moja kwake Rayvanny ni kwamba FAYVANNY ameandika kwamba hesabu mimi na J ama J amefariki kwenye maisha yako, I will fight, nitashinda. Akatuma tena message nyingine, sitakosa pesa ya kula. Akatuma tena message nyingine kwamba ila mimi na J hesabu kuwa tumekufa kwenye maisha yako. So hii ni kwamba kama vile FAYVANNY amekata connection kwa ujumla ya yeye na Rayvanny na yeye na mwanae. Kwa hiyo ni kama vile connection ya FAYVANNY na ya FAYVANNY, yani Faima na mwanae kwa Rayvanny sasa hivi kama vile imekatwa na Faima mwenyewe. Kwa hiyo amesema kwamba sasa hivi bwana, wewe endelea maisha yako, mimi na mwanangu huku wala hatukuhusu tena, hesabu kama vile tumeshatangulia ahela. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen kiukweli. Kwa upande wa familia zaidi haiko sawa kabisa. Ni kama vile wangeelewana tu ili waweze kumlea mtoto wao ili apate malezi bora ya kutoka kwa wazazi wote wawili, yani baba na mama. Ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako kuhusiana na hilo. Na pia vile vile haijajulikana kwamba haijawa confirmed kwamba ni kweli Rayvanny ana date na yule msichana ambaye ameonekana katika video, yani yule video vixen wa wimbo ule mpya wa Rayvanny ambao unaofahamika kwa jina la I Love You, ambao umetoka hivi karibuni na unafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii, watu wameupokea vizuri mno. Lakini wimbo huo ndio hivyo tena umekuja na cost kwake Rayvanny, umemcost kwa upande wa mahusiano yake, yani upande wa kifamilia zaidi bwana. Hicho ndio kitu ambacho kiukweli kinasikitisha na kinahuzunisha, na ndio hicho kitu ambacho kina trend katika mitandao ya kijamii na watu wengi sana wanazungumzia. Kwa hiyo moja kwa moja nikaona bora nikusogezee hapa ili na wewe pia kwa vile uko karibu na sisi basi usipitwe na ujue unafahamu kabisa kwamba nini kinaendelea katika familia hiyo ya Rayvanny, ambayo ni issue kubwa sana ambayo sasa hivi kila mtu anaizungumzia. Lakini baadhi ya watu wamekuwa wanagusia na kusema kwamba bwana, hii inawezekana ikawa kama vile ni stunt fulani hivi kwa ajili ya kumpandisha Rayvanny sasa hivi, na yeye naye awe anazungumziwa sana hapa town na nini na vitu vingine kama hivyo, kwa ajili tu ya kufanya mambo fulani hivi ya kibiashara zaidi. So wewe unahisi nini? Je, unahisi kama hii inaweza ikawa ni kiki au ni kweli kwamba bwana Rayvanny ameamua amedate na huyu msichana kwenye video ya I Love You, wimbo wake huo mpya, au ndo vile tena kumekuwa tu na misunderstanding na ni kwamba bwana Rayvanny labda hayuko pamoja na yule msichana, lakini tu ni kwamba kutokana na issue hizi za kuzushazusha na nini, basi ndo hivyo tena imekuwa imemkosti kwa upande mmoja au mwingine, na mke wake FAYVANNY ameamua kuondoka nyumbani na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Dondosha maoni yako pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili usiwe unapitwa na update nyingine kama hizo. Na pia vile vile bwana update nyingine kibao zinakuja, kwa hiyo kuwa karibu na sisi, kuna vitu kibao ambavyo vimehappen hapa town. Kwa hiyo kukiwa karibu na sisi moja kwa moja tutakuwa tukikudondoshea. Unaweza kunifollow pia kupitia ukurasa wangu wa Instagram @pablo_montana, na pia vile vile shout out kwa siku hii ya leo kama kawaida ni kwamba huaga natoa shout out kwa wale watu ambao huaga nawaona tunapiga story pamoja katika comment section hapa. Moja kwa moja nataka nimpe shout out Asia Kibonge, Karimu Chama, bila kumsahau Saleh, Sefo na Placidi Kasheto, yeah, I see you bro. Wote nawashukuru sana kwa support. Endelea kucomment na wewe pia kama unataka nikupe shout out, tukutane kwenye comment katika video hii. Tutaonana katika video inayofuata. See you next time. It's your boy Pablo_Montana. Right now I'm out.